Kwanza nampongeza sana rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa miaka hii miwili aliyopata hii nafasi ya urais, aliyoyafanya si ya kutaja yote na kuyamaliza, ni makubwa mengi tu. Hata hapa Shinyanga hapa si hospitali, hospitali ipo, hospitali sasa hivi ya rufaa kubwa, si zahanati, si vituo vya afya. Tuna kituo chetu cha afya hapa cha Kambarage kimeboreka sijui mara mia ngapi, lakini zaidi ya hivyo tumepata vile vile ametuletea na nafikiri Mwenyezi Mungu amemsukuma mtu wa kumsaidia katika manispaa yetu ya Shinyanga. Satura huyo ni mkurugenzi mchapakazi, ni mkurugenzi wa kazi, lakini ni mkurugenzi mpenda watu. Mpenda watu kwa sababu gani? Usipowapenda watu huwezi kuwafanyia mema. Kwa mfano, natoa mifano michache tu. La kwanza, katika manispaa yetu sana, nikianza pale stendi ya zamani imeboreshwa mno, hatukutegemea. Mimi nimekaa hapa miaka mingi nikiwa kiongozi kwenye chama na kwenye vyama vya wafanyakazi, wakurugenzi wengi wamepita sana hapa, lakini sijapata mkurugenzi mjasiri, mtendaji, mwenye vitu kuonekana kama huyu. Katika miaka miwili tu iliyo hii ambayo ameenda nayo, vitu ni vingi, siwezi kuvimaliza. Stendi nimesema mojawapo, stendi ile kubwa na soko sasa hivi linakuwa ni mlima, ni gorofa inaenda juu, haijapata kutokea, haijapata kutokea katika macho yangu tangu Shinyanga nikae. Wana Shinyanga wenzangu, kwanza tumpende huyu, tumtetee katika mambo ya watu wengine. Hawapendi wachapakazi kuwaona akiwa na chapakazi. Kuna wengine wanainda, kuna wengine wanawivu, kuna wengine hawapendi tu mambo yatokee, kuna wengine pengine walikuwa na kula kula, pengine ameziba mianya ile, sasa imekuwa ni siwajui, lakini kwa kuwa mimi ni mzee miaka zaidi ya 80, kwa nini sijue mambo? Na watu wengi wametolewa kwenye nafasi hawana makosa, ni kwa sababu tu ya wivu. Watu wanaundaunda, mtu anaundiwa figisu, figisu linamfikisha wengine mpaka mahakamani. Ya nini hiyo? Mwema mpe mwema wake na umuombee kwa Mungu. Mimi niwaombe nyinyi wanahabari, rusheni habari hizi, zipelekeni kila kona ya Shinyanga ili watu wazisome, wazisikie. Sisi wazee, mimi namuunga mkono. Mimi ni kiongozi wa wazee wa CCM, ni mwenyekiti wa wazee wa baraza la wazee katika wilaya yetu. Naomba hata Chama cha Mapinduzi kimuunge mkono, kimtetee, kimsifu, kimtangaze mema yake, na ndiyo chama ambacho anatekeleza sera zake, sera za chama, anatekeleza ilani ya chama. Sasa kama mtu anatekeleza vizuri ilani ya chama, kwa nini usimtetee, usimtangaze vizuri? Mimi namtangaza vizuri kama mzee wa CCM, tena mzee mbobezi wa CCM.
Jina anaitwa Mzee Alei Juma, mkazi wa Shinyanga mjini, ni mwanachama wa CCM, niko katika baraza la wazee wa CCM mkoa. Sisi kama baraza la wazee tunakiomba chama kitoe tamko rasmi kumpongeza mkurugenzi pamoja na jopo lote la halmashauri kwa kazi ambazo zinajionyesha, kazi ambazo tunaziona, kazi ambazo zimepangwa na zinatekelezwa kwa wakati. Kwa hiyo sisi kama wazee tunaomba litoe tamko la kuwapongeza vijana wetu likiongozwa na jopo la mkurugenzi.
Kwa jina ninaitwa Amani Abdalla, mwenyekiti wa mtaa wa Bugwandege, kata ya Ibenzamata. Mkurugenzi wetu wa manispaa, naona kwamba mpaka sasa hivi nasema hivi, alikuwa amechelewa kuibadili manispaa kuwa jiji.
Huyu sasa hivi ndio anafanana kubadili manispaa kuwa jiji. Nampongeza, sijawahi kuona, kwa sababu hana ile mambo ya kusema kwamba mgeni njoo mwenyeji apone. Anatenda haki bin haki kutokana na miradi anayotuletea hapa Ibinzamata, akatujengea soko letu hapo la gharama. Isitoshe hapo kajenga maabara katika shule yetu ya sekondari ya Ibinzamata, ilikuwa imeshindikana miaka kuimalizia. Mimi namuomba aendelee kututoa kuwa manispaa, aendelee kuleta mabadiliko na sisi tupate mafanikio ya jiji, asilegeze mabadiliko haya yaliyopo. Lakini niwaombe basi hata wao walione kazi kubwa anazozifanya mkurugenzi wetu pamoja na mbunge wetu pamoja na rais mama yetu Samia, wamfagilia hata katika Chama cha Mapinduzi kwamba kweli wanastahiki, hawana haja ya kusema kwamba patakuwa na mizengo mizengo katika chama tawala. Wampongeze kwamba anastahili, aendelee kutubadilishia mji wetu wa Shinyanga kuwa manispaa iwe jiji.